Makaburi yaliyofukia watu 12 yamepatikana katika kaunti ya Mandera. Mwili mmoja umetambuliwa kuwa ni wa mwanamke aliyetangazwa kupotea siku kadhaa zilizopita. Mwanamke huyo anafahamika kama muuza chai katika kaunti hiyo. Saida Swaleh ana maelezo zaidi.
Ni picha zilizoenezwa kupitia mitandao ya kijamii, picha zinazoonyesha makaburi yaliyochimbwa kiholela yakiwa yamefukia miili. Makaburi hayo yakipatikana katika eneo la Letha kusini mwa Mandera, yakiwa yamefukia miili 12, ikiwa imeeneza hofu ya madai ya mauaji ya kiholela yanayotekelezwa na walinda usalama. Mwili mmoja ulioweza kutambulika japo kwa wasiwasi unafahamika kuwa mwanamke anayejulikana kama Isnina Mohamed. Ni mama ya watoto watano anayefanya biashara ya kuuza chai mjini aliyeripotiwa kupotea tangu wiki jana. Aidha, viongozi kutoka kaunti ya Mandera, Wajir na Garissa wamekashifu vikali mauaji hayo ya kiholela. Ni hali inayozua maswali ya balagha yanayoelekezwa kwa serikali.
This is really unacceptable. Government responsibility is to protect lives of the people. The actions by the government do not justify the end. If the end is to fight terrorism, this means of fighting terrorism is not acceptable.
Sisi kama viongozi tutachukua hatua. Tutachukua hatua kwa sababu sisi tumejitolea na tukaambia serikali tutafanya kazi na serikali yetu ili kuhakikisha kwamba Al-Shabaab na hawa wagaidi watolewe hii nchi ambayo na wale ambao wanaingia nchi. Lakini vile inavyoonekana saa hizi haitawezekana kwa sababu wananchi wamechoka na dhulma ambaye inatoka kutoka serikali.
His systems are failing. Whether we have faith with him or not is not a business. The thing is now he's the president and he's the house owners. He is responsible for Kenyans, the security and for our lives and our property security. So it's him now to come out clearly to tell us what his officers are doing.
Ikiwa ni majambazi walimuua mama huyu, wawe na lengo lipi na wengine wote wanaotajwa kupotea wako wapi? Saida Swaleh, KTN Leo.